Nimekosa amani, majirani wamenipigia, eti huyu na yule hawaongei na huyo, yule na yule kundi lao ni lile, huyo na yule kundi lao ni lile, ni ndugu wa familia moja, watoto wa mama mmoja, waliotoka tumbo moja, ni ndugu wa familia moja, tena ukoo mmoja. Huyo na yule hawaongei na huyo, yule na huyo kundi lao ni lile, ndugu wa familia moja, watoto wa baba mmoja. Ugomvi wao nimeusikia, walioshuhudia wamenisimulia. Ugomvi wao nimeusikia, walioshuhudia wamenisimulia. Kwa kuwa mimi ni dada yao, nilikuwa mbali na yote yaliyotokea, mimi sikuyajua. Ugomvi wao nimeusikia, walioshuhudia wamenisimulia. Kwa kuwa mimi ni dada yao, nilikuwa mbali na yote yaliyotokea, mimi sikuyajua. Nenda waambie waje leo, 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 kawaambie waje leo, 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 kawaambie waje leo, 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 kwa kuwa hatujui yatakayotokea kesho. Kawaambie waje leo, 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 kawaambie waje leo, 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 kawaambie waje leo, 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 kwa kuwa hatujui yatakayotokea kesho. Ninaposoma neno la Mungu, amri kubwa ni upendo. Kwa upendo aliyojitoa Yesu, kila naye mwamini lazima we nao. Ninaposoma neno la Mungu, amri kubwa ni upendo. Kwa vita mulio nayo nyinyi, upendo wenu uko wapi? Kwa chuki mlizo nazo nyinyi, upendo wenu uko wapi? Kwa vita mlio nayo nyinyi, Mungu wenu yuko wapi? Kwa mabaya mnayofanyiana nyinyi, neema ya Mungu iko wapi kwenu? Kwa chuki mnazoonyesha nyinyi, Mungu wenu yuko wapi? Nini kinawagombanisha? Nini kinaondoa amani? Nini kinawatenganisha? Nini kinaondoa amani? Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama masikini upo, tulianza nao. Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama masikini upo, tulianza nao. Nini kinatufarakanisha leo? Waambie waje leo, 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 waambie waje leo, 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 waambie waje leo, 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 kwa kuwa Hatujui leo yatakayotokea kesho. Hizo zote ni mbinu za shetani, anajaribu kutuvuruga. Hizo zote ni mbinu za shetani, anataka kuwavuruga. Ni kipi kigeni kwenu nyinyi? Ni lipi jipya kwenu nyinyi? Hata mshindwa kuelewana. Ni kipi kigeni kwenu nyinyi? Hata mshindwa kusameheana. Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama masikini upo, tulianza nao. Kama pesa zipo, mali zipo, kama majumba yapo, vyote tunavyo, kama masikini upo, tulianza nao. Waambie waje leo, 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 lazima mupatane leo, leo, msahau ya nyuma yote leo, leo, hatujui yatakayotokea kesho. Kawaambie waje leo, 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 waambie waje leo, leo, leo,
Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema wewe. Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema wewe. Alikuwepo mama mmoja, ngoja niseme jina lake aliitwa Tundo. Alisumbuliwa na ugumba miaka mingi, ndoa yake ilikuwa matata. Hata mawifi zake wote hawakumpenda tena. Tundo aliamua kwenda kwa waganga. Alizunguka huku na kule kutafuta msaada, aliona bora ende kwa waganga. Tundo, maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema wewe. Alikutana na mganga mmoja nchini Kongo, akampa dawa za kutosha. Tundo alizaa mtoto wa kiume, jina lake alimwita Sinduna. Maajabu aliyokuwa nayo mtoto yule, alikuwa amezaliwa na meno. Maajabu aliyokuwa nayo Sinduna, alizaliwa na meno kama mtu mzima. Tundo kwa kuchelewa kwake alifurahi, akaamini mganga amemsaidia. Lakini alipokuwa akinyonyesha mtoto yule, ghafla aling'ata mwili wake Tundo, mwili ukapoa wote upande mmoja. Lilikuwa ni tatizo lililomsumbua Tundo. Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema wewe. Tundo alilia akisema, mwili wangu wote sasa umebadili rangi ya ngozi yake. Tundo iligeuka ikawa gamba la nyoka mwili mzima. Siku moja marafiki zake wakamtembelea Tundo. Siku moja ndugu zake walipomtembelea Tundo, wakalia sana, wakamwambia, ndugu yetu Tundo, tuna mhubiri anahubiri, twende ukaombewe Tundo. Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema mama.
Mema. Tundu akaondoka na mtoto wake, huku tatizo la utasa limekwisha, akifurahia kumuona mtoto. Alipokuwa mhubiri akihubiri, alimuona Tundo mbele yake, akamwambia mama, njoo mbele. Tundu akasogea akijua muujiza umefika, akamwambia Tundo, njoo mbele. Tundu akijua Mungu amesikia. Mchungaji akauliza, mhubiri akauliza, umebeba nini mgongoni mwako Tundo? Kwa ujasiri Tundu akasimama akasema, nimebeba mtoto wangu anaitwa Sinduna. Kwa ujasiri Tundo akasimama akasema, nimebeba mtoto jina Sinduna. Mhubiri akamwambia Tundo, mshushe mtoto wako hapa kwenye madhabahu. Akaomba kwa imani sana, mtoto aligeuka chatu mara ile. Eti Sinduna sio mtoto, kumbe Sinduna ni chatu. Kumbe Sinduna sio mtoto, kumbe Sinduna ni joka kubwa. Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema wewe. Mhubiri akamwambia Tundo, mchukue mtoto wako sasa. Watu wote, mbona huyu amefia hapa? Kwa nini? Mbona huyu amenyongwa? Nashangaa nyumba za wageni zimejaa misi. Kwa nini? Taarifa za habari hakuna manete. Nashangaa huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Usijaribu kuwa inzi aliye kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Usijaribu kuwa inzi aliye kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Jela utaloliacha ni kubwa, ni bora uwaache wenye busara watumie akili wamsaidie. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki bila sababu, tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki wasio na hatia.
Kwa sababu ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu ya kufurahisha wanaotuzunguka. Huruma, huruma, iko wapi huruma? Huruma, huruma, haipo tena. Huruma, huruma, iko wapi huruma? Huruma, huruma, haipo tena. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamwinua. Maana moyo wa mwanadamu sasa umekunja ngumi, roho ya huruma haipo tena, roho ya kisasi inatenda kazi, roho ya huruma haipo tena, roho ya kisasi inatenda kazi. Huruma, huruma, iko wapi dunia? Huruma, huruma, haipo tena. Huruma, huruma, iko wapi dunia? Huruma, huruma, haipo tena.
Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia.
Baada ya Sauli kufa, Abuneri alirudi kwa Daudi. Alipotengeneza na Daudi, akasema Yoabu anakumbuka kifo alichomuua nduguye Asaheli wakati wa vita. Yoabu akamuua Abuneri. Abuneri hakutambua hilo. Yeye alipotengeneza na Daudi, akajua maadui wamekwisha. Msamaha, msamaha, uko wapi dunia? Msamaha, msamaha, Mungu atusaidie. Msamaha, msamaha, uko wapi dunia? Msamaha, msamaha, Mungu atuhurumie. Nyakati hizi tulizo nazo, alama za nyakati zinaonyesha wanadamu wamechoka suru, wanaona mwamuzi kuwa ni kifo. Wajue adui ulio nao, jihadhari nao marafiki. Sio kila kicheko kinamaanisha furaha, wengine wakichukia ucheka sana. Sio kila kicheko kinamaanisha upendo, wengine wanataka wakusogeze tu, wengine wanataka wakuweke karibu ili iwe sababu ya kutoa roho yako.
Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Oh, mbona unalia? Ni Mungu kakuweka juu. Oh, mbona unalia? Ni Mungu kakuweka juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini, itawapa tabu, maana ni Mungu kainua. Huwezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini, itakupa tabu, maana ni Mungu kainua. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Oh, utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kimaisha utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kielimu utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa. Oh, usilie, wewe ni dhahabu. Oh, usilie, wewe ni dhahabu. Dhahabu ikipita kwenye moto lazima itang'ara tu. Dhahabu ni tofauti na jiwe, jiwe likipita litapasuka tu. Oh, utakuwa juu, ni Bwana kakuweka juu. Kimaisha utakuwa juu, ni Bwana kakuweka juu. Kielimu utang'ara tu, ni Bwana kakuweka juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Mti wenye matunda unapigwa mawe, mwamba wenye madini unachorongwa. Kwa kuwa Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Aliyeinuliwa na wanadamu, wanadamu watamshusha chini. Aliyeinuliwa na Mungu juu, ni lazima atakuwa juu. Aliyeinuliwa na wanadamu, wanadamu watamshusha chini. Aliyeinuliwa na Mungu juu, ni lazima atakuwa juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu.
Juu ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Mito ya baraka itatiririka, adui zako wataoga umo, kwa kuwa Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa. Hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini itawapa tabu, maana ni Mungu kainua. Huwezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini itakupa tabu, maana ni Mungu kainua. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifarume, Esta akiwa ni malkia, ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha ya kwamba anaomboleza. Akasimama mbele ya malkia, akamwambia Esta, mama, naomba sikia, ujue umekuja Esta kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa kuwa malkia kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Esta kwa maombolezo, huku Akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Sita alikwenda kwenye malango ya kifarume kinyume cha taratibu. Sita kwa kutangaziwa alikwenda kinyume cha taratibu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akachukua fimbo yake akamnyoshea, akasema, nini ni haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Akasema, nini ni haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu yangu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae mje na Hamani. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu mje na Hamani. Esta kwa maombolezo, huku Wayahudi wakiendelea na maombi. Oh, Hamani kwa kusikia sauti ya malkia wo akapata sifa. Oh, Hamani kwa kusikia ombi la malkia akajua mapendelewa. Akamwambia, mfalume, ukiona vema sasa nimeandaa meza, karibu mje. Akamwambia, mfalume, ukiona vema sasa nimeandaa meza, mje na Hamani. Mfalume akasimama akamtazama malkia, akauliza swali tena, naomba sema tena. Mfalume akasimama akamtazama malkia, akamuuliza Esta tena, naomba sema lolote. Esta kwa machozi akamwambia, e baba yangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui yangu mtesi, naye ni Hamani. Esta kwa machozi akamwambia, e Bwana wangu, naomba sikia, Mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui wangu mtesi, naye ni Hamani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia kwa ghadhabu, akageuka akamtazama Hamani akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko. Akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watumishi wote. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watumishi. Tazama adui yetu Shetani anatupiga vita. Tazama huduma tulizo nazo zinapopiga vita, lengo lake haribu vilivyo ndani yetu, lengo lake haribu ule mwili wa Yesu. Oh, Mungu wangu, eh, Mungu wangu, eh, Mungu wangu, eh, Jehova, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, oh Jireh, eh Jehova Shammah, eh Jehova, eh Jehova Jireh, eh Masia. Naomba mtazame Hamani wetu ni wapi alipo. Oh, naomba mtazame Hamani wetu ni wapi alipo. Anayechafua kanisa lako ni wapi alipo? Oh, anayechafua kanisa lako ni wapi alipo? Hey, Jehova Shammah, hey, Jehova, hey, Jehova Jireh, hey, Masia, hey, Jehova Shammah, hey, Jehova, hey, Jehova Jireh, hey, Masia. Wapo mama ni wengi sana Baba katika makanisa. Wapo mama ni wengi sana katika makanisa. Oh, ni kuharibu huduma zisiendelee mbele. Wao ni kuchafua wachungaji wasiendelee mbele. Mtazame Hamani wetu anayechafua huduma zetu. Mtazame Hamani wetu anayechafua. Mtazame Hamani wa sasa anayechafua habari zetu. Mtazame Hamani wa sasa anayechafua. Hey, Jehova Shammah, hey Jehova, hey Jehova Jireh, hey Jireh, hey Christian, hey Christian.
Nakwambia maneno maneno nakwambia maneno maneno tulaumiane, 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 sema nina roho mbaya. Oh, tulaumiane, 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 sema Tulaumiane, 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 sema sikukwambia. Ndio maana nakwambia maneno maneno yeah. Ndio maana nakwambia maneno maneno yeah. Isije ikawa kama kwanu, isije ikawa kama kwanu. Njoni tujenge safina, njoni tujenge safina, watu walinde na maneno ya Njoni tujenge safina, watu walinde na maneno ya Nuhu. Wa kwanza wakasema, wa pili wakasema, miaka 10 walitoka kusubiri, miaka 20 walitoka kusubiri, miaka 30 walitoka kabisa, wakaanza kejeli. Miaka 40 walisahau kabisa, ndege wanaingia ndani ya safina, dunia iko bize. Wanyama wanaingia ndani ya safina, wao habari. Wanyama wanaingia ndani ya safina, oh, dunia iko bize. Binadamu yuko bize. Waliendelea na mambo yao, hawakumsikia Nuhu. Walikuwa na mipango yao, hawakutaka kumtafuta Nuhu. Walikuwa na mambo yao, hawakutaka kumsikia Nuhu. Wakaanza kejeli, wakaanza kucheka. Ndege wakaingia ndani ya safina, wanyama wakaingia ndani ya safina, wana mipango. Wanyama wakaingia ndani ya safina. Walianza kunyesha taratibu, dakika tamaa. Walianza kuogelea mpaka kwa Nuhu, walianza kuisonga safina mpaka kwa Nuhu, wakaanza kugonga mlango, wakaanza kupiga kelele kwenye safina. Fungua mlango Nuhu, ninakuomba. Mimi ni mama yako Nuhu, nifungulie, nimefunga mimi mlango, ongea tu. Mikono yako Nuhu, nifungulie, nimefunga mimi mlango, ongea tu. Sitabu kwako Nuhu, ulinde mlango, nimefunga mimi mlango, ongea tu. Sitabu kwako Nuhu, nifungulie, nimefunga mimi mlango, ongea tu. Mimi ni mama yako Nuhu, hebu nifungulie.
Nakwambia maneno maneno ya
Mapito, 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 kweli mapito. Mapito kwa mjane anaponyang'anywa mali, mapito kwa wanandoa wanapofarakana, mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi, mapito kwa wachumba wanapodanganyana. Duniani kuna mapito ambayo kweli mwanadamu anapitia. Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito yanavunja moyo. Duniani kuna mapito ambayo ni kweli mwanadamu anapitia. Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito mama yanavunja moyo. Haijalishi wewe mapito yako, wewe ni mjane mama, wamekunyang'anya mali. Jibu sio kulaumu, muamini Yesu, yeye aliyekupa mali airekebishe. Haijalishi mama mapito yako, wewe ni mjane, wamekunyang'anya mali. Jibu sio kulaumu, muamini Yesu, yeye ndiye jibu lako, akusaidie. Vumilia, vumilia mama, vumilia, tena muombe Mungu we. Vumilia, vumilia mama,
Inakupasa uvumilie, inakupasa uvumilie. Yawezekana baba, mapito yako ni maisha magumu yanakusumbua. Jibu sio kujiua, muamini Yesu, yeye mtuliza bahari ayarekebishe. Yawezekana mama, mapito yako ni maisha magumu yanakusumbua. Usikate tamaa, muamini Yesu, yeye ndiye jibu lako, atarekebisha. Mwamini Yesu, mwamini Yesu Baba, jibu lipo, jibu lipo mama. Mwamini Yesu, mwamini Yesu Baba, jibu lipo, jibu lipo Baba, inakupasa umwombe Mungu, inakupasa umwombe Mungu, mwombe Mungu, mwombe Mungu. Haijalishi kaka, mapito yako ni huyo mchumba amekudanganya. Yawezekana dada, mapito yako ni huyo mchumba amekurubuni. Usikate tamaa, muamini Yesu we, kumbuka mme mwema kutoka kwa Mungu we. Usikate tamaa, muamini Yesu oh, kumbuka mke mwema kutoka kwa Mungu. Acha tamaa, wewe muombe Mungu. Acha tamaa, wewe muombe Mungu. Vumilia huku ukimwomba Mungu we, vumilia huku ukimwomba Mungu, inakupasa uvumilie kaka, inakupasa uvumilie dada. Vumilia tena umwombe Mungu, vumilia tena umwombe Mungu, inakupasa uvumilie kaka, inakupasa uvumilie dada. Vumilia, vumilia baba, vumilia, vumilia mama, inakupasa uvumilie, inakupasa uvumilie. Vumilia, vumilia kaka, vumilia, vumilia dada, inakupasa uvumilie, inakupasa uvumilie. Ni nyakati za mwisho jamani, njoni tumwombe Mungu, yeye atusaidie, maana ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Tanzania tumwombe Mungu, maana gonjwa la ukimwi linaitikisa dunia. Taifa tumwombe Mungu, yeye atusaidie, maana vitendo vya ugaidi vinaitikisa dunia.
Hebu fikiria ajali ya Dodoma ilivyomaliza watu, hilo naomba ujue. Hebu fikiria gonjwa la ukimwi linavyomaliza watu, hilo naomba ujue. Hebu fikiria tena, naomba kumbuka vitendo vya ugaidi vilivyomaliza. Hivi wewe na mimi tunapoyaona hayo tunajifunza nini kutoka kwa hao wenzetu? Au tunasubiri sala za marehemu wawaite wachungaji waje kutuombea? Je, maisha yako wewe nani atayathamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Elimu yako kaka, nani ataithamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Ujana wako wewe nani atauthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Kinachonitia uchungu ninapoona wapendwa wanang'ang'ania dini, wanamkataa huyu Yesu. Kinachonitia uchungu ninapoona wapendwa wanang'ang'ania vyeo, wanamkataa huyu Yesu. Kifale wewe, nani atakuthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Vyeo vyako baba, nani atavithamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Uongozi wako baba, nani atauthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Maisha yako wewe, nani atayathamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Au unafurahishwa na yale majina ya wafu, wakuite maiti, wakuite marehemu, wakuite hayati, wakuite msiba, au inapendeza yataja ya kusaidia, lakini maisha yako leo nani atakuthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Ukifa leo wewe, nani atakuthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Maisha yangu mimi nani angenithamini asingekuwa ni huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Maisha Marekebisho. Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako huo, kuniokoa maisha yangu, ningekuwa wapi mimi? Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako huo, kugharamia maisha yangu, ningekuwa wapi mimi? Maisha yangu mimi, nani angelithamini? Asingekuwa ni huyu Yesu, yeye kufanya marekebisho. Usomi wako wewe, nani atauthamini? Usipomruhusu huyu Yesu, yeye kufanya marekebisho. Usomi wako kaka, nani atauthamini? Usipomruhusu huyu Yesu, yeye kufanya marekebisho. Mpokee Yesu leo, yeye katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi, ili afanye marekebisho. Mpokee Yesu leo katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi, yeye afanye marekebisho.
DJ Mosee on the mix. DJ Mosee.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao, maneno yao umeyasikia, maneno yao, maneno yao umeyasikia, maneno yao, maneno yao umeyasikia, maneno yao. Eti wanasema hivi nilivyo si kazi yako. Eti wanasema kukupata wewe mimi sio hadhi yako. Eti wanasema mimi nilivyo elimu yangu ndogo. Maneno yao umeyasikia, maneno yao. Eti wanasema mimi sifanani kuwa na nyumba hiyo. Eti wanasema hivi nilivyo sio hadhi yako. Hawajui tulianzia wapi, hawajui, hawajui kuna siri gani, hawajui. Wanapotazama majumba hayo hawajui, hawajui mchango wangu kwako, hawajui. Wanapokutazama unavyopendeza, hawajui, hawajui hekima yangu kwako, hawajui, hawajui ushauri wangu umekufikisha hapo, hawajui busara zangu zimekufanya uonekane, hawajui maombi yangu ndiyo yanakubeba, hawajui nafasi yangu kwako, hawajui, hawajui busara yangu kwako, hawajui, hawajui ninavyokuombea, hawajui. Wananitazama, wananihukumu, ila hawajui. Wanasema sifanani nawe, wanasema hawajui maombi ninayoomba yanakupa vyeo. Wanasema maneno yao, wanasema, wanasema maneno yao, wanasema kicheko changu ninapokuchekea ni faraja kwako, ila wanasema Ushauri wangu kwa wanandoa wote siku zote, ushauri wangu kwa wanaume wote siku zote, neno hili lisikose kinywani mwenu, neno hili lisikose kinywani mwenu, neno hili. Binti za wengi wamefanya mema, ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Mabinti za wengi wamefanya mema, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Katika mabinti niliyowaona, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, lakini yeye
Amewazidi wote.
katikati ya wasomi wengi, ila yeye peke yake.
Aliwazidi wote.
Hata nilipotembelea vyuo vyote, yeye peke yake.
Aliwazidi wote.
Nilipotembelea vijiji vyote, yeye peke yake.
Aliwazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, ila huyu peke yake.
Aliwazidi wote.
Ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina siri kubwa, ndoa ina moyo una siri kubwa, moyo una siri kubwa, moyo una siri kubwa, moyo una ndoa ina siri kubwa, ndoa ina.
Nguo alimvua, nguo alimvua, nguo alimvua, nguo alimvua. Mwanadamu alipoasi mbele zako, mwanadamu alipoasi mbele zako, Mungu wa huruma ulimhurumia, Mungu wa huruma ulimhurumia, ulimtoa Yesu kwa gharama kubwa, ulimtoa Yesu kwa gharama kubwa. Oh, nguo alimvua, nguo alimvua, misumari alipigwa, oh, mijeledi alipigwa. Alipopigwa mijeledi ilitoka na nyama, maumivu makali yeye aliyapata. Neno la Mungu linasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake umepona ukimwi, kwa kupigwa kwake Yeye. Ndugu yangu, Mungu si mwanadamu ataseme uongo. Na kama Mungu akiahidi jambo ni lazima atalitekeleza. Ni kuamini na kusimama katika neno. Kama Mungu asingeweza kuponya ukimwi, angeandika kwenye neno lake kwamba ninaponya magonjwa yote isipokuwa ukimwi. Kwa nini Mtanzania ufe? Ikiwa mapepo yanakemewa yanapona, basi hata ukimwi Mungu anaweza kuponya. Kama Musa alivyowaambia Wanaisraeli, tazameni yule nyoka wa shaba mtapona. Na mimi ninakutamkia, simama katika neno, umekwisha kupona kwa jina la Yesu. Alipopigwa mjeledi, nyama zilimtoka. Alipochomwa mkuki, damu na maji vilitoka. Kwa msamaha huo ushindi tumepata. Kwa msamaha huo uzima tumepata. Kwa msamaha huo uzima tumepata. Maana nguo alimvua, mijeledi ilipigwa, wala hautakufa. Ni lazima Watanzania, swali ni kujiuliza, ndugu zangu wapendwa, swali ni kujiuliza, kama wasomi wameshindwa, Mungu ameshinda. Maana nguo alimvua. Usiogope majibu ya daktari. Hayo ni majibu ya daktari, wala sio ya Mungu. Kwa kuwa umetangaziwa uponyaji, kwa kupigwa kwake umepona. Aibu yako ilikuwa juu yake. Sio ni sababu ya kulalamika. Na kwa nini ufe? Leo hii nakutangazia uponyaji. Ukisha kumwamini Yesu na kutubu dhambi zako, umekwisha kupona. Usitende dhambi tena. Msamaha tumepata, uzima tumepata, maana nguo alimvua, nguo alimvua, misumari alipigwa, taji ya miiba alivikwa. Ule msumari ndio ushindi wako, na ule msumari ndio uzima wako. Ile damu na maji inakausha ukimwi, ile damu na maji ndio inaponya. Nguo alimvua, nguo alimvua. Wewe unayesikia sauti hii, haijalishi unaumwa kiasi gani, haijalishi watu wanasema namna gani, wengine wanangojea kwamba utakufa, lakini nakwambia hautakufa, ili usimulie wema wa Bwana. Kama Yesu alivuliwa nguo, basi zile aibu zako Baba amezibeba. Amini leo, mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hautakufa, utaishi, kwa sababu utasimama katika neno. Mwambie Bwana Yesu unatosha. Amini leo hii, wala usisikie vipimo vya daktari. Sasa ni zamu ya Mungu kujitukuza. Ni wakati wa Yesu kuinuliwa, ni wakati wa Yesu kutukuzwa. Mwambie Bwana Yesu, ninataka uponyaji. Mbona ndio aliyewaponya wenye ukoma, Mbona aliyewaponya wenye ukoma. Ndugu yangu Mtanzania, hatutakufa, tutaishi ili tusimulie makuu ya Mungu. Wakupigwa kwako Yesu, Kwako Yesu. Tanzania tumepona kwa kupigwa kwako Yesu. Afrika tumepona nguo walimvua, laana ya ukimwi haipo tena. Kumbuka Musa aliwaambia Wanaisraeli, tazameni nyoka wa shaba, mtakapona mtapona. Kumbuka Musa aliwaambia Wanaisraeli,